Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ikiwa hizi madhabahu mbili zinashindana, lazima uelewe hapa unatakiwa kukomaa sana kwenye kutafuta nguvu za Mungu. Maana mashambulizi, ukipanda kiroho wao wanashuka, ukishuka kiroho wao wanafanyaje? Na nguvu ya ushindani ni nguvu, ni vitu vitatu. Moja, ibada zisizo na ukomo. Yaani mweke Mungu mbele kwenye mambo yako na ibada, jiimarishe sana kuliko vitu vingine. Fanya kazi zako ndiyo, ila jitahidi. Jitahidi usipoteze nafasi ya ibada, kwa sababu vile unavyoabudu unajiimarisha wewe na unaimarisha madhabahu ya Mungu wako. Ndio maana Biblia imesema wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa safi na mwelekevu, hakika yeye ataamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Hata tena ikiwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Kwa hiyo ibada. Kitu cha pili, maombi yenye imani. Yaani pandisha imani juu ya Mungu wako unayemwabudu kwenye madhabahu yako. Alafu omba sana. Hata kama hauna mahitaji, jisacrifice, jiweke wakfu, jitabilie ushindi. Hata kama uko kwenye wakati gani, never missing. Usikubali kushindwa. Amini, ninayaweza yote katika yeye anitiae nguvu. Kitu cha tatu, sadaka. Toa sana sadaka, kwa sababu sadaka huwa ina tabia ya kuamua hatima ya maisha ya mwanadamu kwenye madhabahu ya Mungu wake. Unapotoa sadaka, Hata uombe kidogo, sadaka inamfanya Mungu ajibu sana. Kwa kuwa hiki ninachokuambia kanisani, wale ndicho wanafanya. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, we mwenyewe unajua, nisiseme dini ila nijiseme mimi tulivyokuwa. Amen. Kwa siku moja sisi tulikuwa tuna ibada 5, saa 11 alfajiri mpaka saa 1 ni ibada tulikuwa tunaifanya ya kurani maisha ya Wakristo na walokole wenye jina la Yesu, na kutangaza baraka, kujitabiria ushindi kwenye maisha ya wachawi na familia na vizazi vyao. Yaani tunaiweka wakfu siku saa 11 hadi saa 1. Saa 6:30 mchana mpaka saa 8 ni ibada ya pili ya kukabidhi siku nzima kwa majini na mashatwani, ili yatusaidie kufanya chochote ikiwa pamoja na kuiteka dunia iwe kiganjani. Saa 10:15 mpaka saa 11:30 ni ibada ya kutakasa kishegu, yani zile dawa za kienyeji na makombola na zana za kuroga. Mnaziweka wakfu, mnawasha udi marashi, mnaanza kunuia, mnamwambia shetani, ninaiweka hii silaha, hii bunduki, hii kombola, huu mshale, nitakapompiga fulani uingie na umlete kwangu, hata kama ana nguvu ya uchifu inayomsaidia isimsaidie, ila imlete tu. Saa 10. Saa 1 tunamkabidhi shetani familia zetu. Tunamwambia, wewe shetani utakuwa Mungu wetu, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu na vizazi vyote vitakavyotokea baada yetu, wewe utakuwa Mungu wao. Tunachukua nyama na tonge la ugali na damu changa, tunaweka kwenye kiringe, alafu tunanuia. Hiyo ni saa 1, ibada ya 4. Saa 2:15 mpaka saa 3 tunaomba maombi ya kuomba rehema na neema na mibaraka katika vikao vyetu na kazi zetu. Watakaposhuka watawala wa Kamoria, hao mabrigedia meja jenerali wakuu wa majeshi ya kitengo cha kuzimu duniani, waje watumwagie mibaraka ili saa 6:30 usiku tuanze kazi za utekelezaji wa kalenda. Zimekuwa ibada ngapi? Sasa mlokole wewe unakuta kwa siku tangu uamke hata kumshukuru Mungu hamna. Unakumbuka maombi kwenye ugali, tena maombi yenyewe bariki Yesu chakula, amen. Hujaomba hapo. Kulala hakuna, hata maombi hakuna, ni kufika na kujitupa ki dakika 2-3 ulishakoroma. Sasa hivi dunia imetuchanganya, imetupa simu janja, na ndani ya simu janja imeleta Facebook na TikTok. Ukiingia kitandani TikTok, TikTok, TikTok mpaka unasinziria humo. Ngoja nikuambie siri moja iliyo kwenye TikTok. Wale wafuatiliaji wa TikTok mnajua hiki kitu. Yule mtu anaye trendi sana kwenye TikTok akawa na viewers wengi, akafikia wakati wa kupata tuzo, haishi siku nyingi, anakufa. Fuatilieni vizuri, mtaniambia majibu. Wanakufa. Kwa nini afe? Sikukatazi kuangalia, ila shetani naye Anaangalia tension ya mtu. Unapoelekeza maisha sana kwenye kitu fulani, kuna kitu unapoteza pia upande mwingine. Bwana atusaidie sana. Yaani ukitrendi sana, ukavuma, ukasifika, oh, unakufa. Kuna yule bwana yule, ngoja nikupe mfano tu unaoishi utanikubali. Mimi nami nafuatilia sana TikTok, naangalia. Kuna bwana mmoja wa Ghana alikuwa anajiita Tupac wa Ghana. Alikuwa anavaa kitambala lekundu hivi. Akawa anafanya maigizo ya kuchekesha. Akapataga viewers M3. Yuko wapi? Mwaka jana alikufa. Kuna kijana mmoja alikuwaga mzaliwa wa Moshi, akawa anaishi Dodoma. Alikuwa anajiita George. Akawa analipikipiki fulani hivi. Na kadada hivi kachumba kake kalikuwa kanaimba imba nyimbo za mapenzi. Wakatrendi, wakawa na viewers wengi, wakafikia K sijui 800 na ngapi. Dogo yule akapataga ajali ya kugongana na Noah, akafa na huyo dada mpenzi wake. Kuna mtu mwingine tena wa Mbeya alikuwa anajulikana kwa jina la Mama Jula. Wale walikuwa wanaigiza vichekesho, mara wapande bajaji, mara watishie, mara wakimbizane, wachukue nyayo za udongo, nasema nina kazi na udongo. Wametrendi sana. Yule kijana Mama Jula na yeye amekata moto. Aya, kuna mwingine ninawajua wengi, maana na mimi nafuatilia. Ukitaka wakati mwingine usifanye kitu tu kwa ushabiki, ila ujue siri pia iliyomo humo. Bwana atusaidie. Naweza nikakutajia wengine wengi sana. Wengi sana. Ukiingia TikTok, wale wanao trend, na juzi juzi tu hapa kuna kijana mmoja wa Ghana ambaye anafanyaga kazi na mama mmoja. Yule bwana anafanyaga mazoezi kama ya kukimbia. Anakimbia kama nini, amejipaka yale manini yale meupe yule. Yule mdada wametrendi mpaka wakapata tuzo ya TikTok. Yule mdada ni juzi juzi tu amekufa. Yaani mwezi huu wa kwanza, sijui wa pili hapa, amekufa. Ni TikTok hiyo. Kwa hiyo ukijiuza sana TikTok ukasahau maombi na ibada, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana atusaidie. Kwa nini? Ndiyo dunia ilikofikia. Tunaona vyaelea lakini hatujui vimeundwa. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo sadaka, sisi tulikuwa tunatoa sadaka nyingi.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.